Spika wa bunge la Seneti Amason Jeffah Kingi akitoa uamuzi kuhusiana na yale malalamishi yaliyoibuliwa na upande wa Gachagua wakisema kwamba gavana wa Siaya kwa sasa James Orengo hafai kuwa kwenye kikosi cha mawakili wanaowakilisha bunge la kitaifa. Kumbuka kwamba kumekuwa na madai kwamba sasa yule gavana hana ile nafasi ya kuwa na ile hali ya kusema ama kutoa uamuzi wake bila kuegemea upande wowote kwa sababu ni gavana kwa sasa, lakini tunatarajia kwamba Spika Kingi atakuwa anatoa maelekezo kuhusiana na wasilisho hilo. Kumbuka kwamba kuna pia mawakili wengine wengi ambao wako kwenye orodha ile ya kumwakilisha ama kuwakilisha bunge la taifa ambao pia ikiwa gavana Orengo ataondolewa kwenye kikosi, kuna wengi zaidi ambao watachukua nafasi ile na watakuwa wanacheza ngoma ile kulingana na mpangilio wa bunge la taifa, wakiwemo Paul Nyamodi ambaye pia ni wakili ambaye alitarajiwa kuwa kiongozi mkuu, Eric Gumbo, Kipkogei, Moses Kipkemoi, Muthomi Thiankolu, Peter Wanyama, Meli Kennedy Kipkoech, Joan Jeruto, Murioki Eric Mweregi, Mwereru Boniface Mawera, Ondago Kevin Otieno, Alex Mbaya, Kennedy Chalo na John Mwangi Kangu. Kumaanisha ni kikosi cha mawakili 14 ambao wako upande ule wa bunge la kitaifa ambao wanaweza chukua nafasi ya Orengo ikiwa ataondolewa, na pia kama atasalia kikosi kitasalia vile vile kabla ya ngoma kuanza mwendo wa saa 8:30. Kumbuka pia kuna mawakili ama mashahidi ambao tunatarajia kwamba watakuwa wanachukua nafasi kutetea upande wa bunge la kitaifa, wakiwemo katibu katika baraza la mawaziri Mercy Wanjau, tunaye pia gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, kuna aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa mamlaka ya kukadiria ubora wa bidhaa KEBS Andrew Mulwa, pamoja na mwanabiashara mashuhuri ambaye ameingia kwenye orodha hiyo hapo jana ambaye ni Peterson Njomo Mushira, ambao wote wanatarajiwa kuchukua nafasi ile na kuchukua katika muda wa kutoka saa 8:30 watakuwa wanatoa ushahidi wao kuhakikisha kwamba ule ushahidi ambao umetolewa na bunge la kitaifa unasimama wakati ambapo shughuli itakapokuwa inang'oa nanga. Kumbuka pia ni kwamba kuna upande ule wa Gachagua pia utakuwa unapata nafasi ya kuwauliza maswali hao mashahidi wakitarajiwa kueleza tu kama kuchunguza na kujua kama ushahidi ambao wanatoa ni wa ukweli ama si wa ukweli, na shughuli hii inatarajiwa kwenda hadi mwendo wa usiku hivi kwa sababu vikao vya bunge vilichelewa kwa muda wa saa 1:30 hivi kabla ya kung'oa nanga mwendo wa saa 5:30. Kwa hivyo kuna mengi ambayo tunatarajia hapa katika bunge la Seneti wakati ambapo vikao hivyo vinashika moto. Kesho itakuwa ni siku ya ndovu kumla mwanawe, wakati ambapo Gachagua atakuwa anafika kwenye bunge hilo kujitetea rasmi. Kumbuka ni yeye peke yake ndiye shahidi wake mwenyewe kwenye kesi hii, na atakuwa na muda wa saa 4 kujitetea ama saa 3 kujitetea na saa 2 za kuulizwa maswali na wale mawakili. Kumaanisha ni shughuli pevu hapa, na tunarajia kwamba itakuwa inaenda hadi mwendo wa usiku. Kwa hivyo ni hayo tu kwa sasa, na kupeleka moja kwa moja hadi kaunti ya Nakuru kwake Marian Nyambura aweze kutueleza wakazi wa Nakuru wanasema vipi.
Naam, shukran Emmanuel To kwa taarifa hiyo ya kina kuhusiana na yanayojiri katika Seneti. Na hapa katika kaunti ya Nakuru nitakuwa na baadhi ya wakazi ambao wamekuwa wakifuatilia mchakato huu wa kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua afisini, na vile vile tu nitakuwa nikizungumza na baadhi yao watueleze ni nini haswa ambayo wameona kufikia sasa. Nikianza nawe, pengine uweze kutueleza kuhusiana na tumeona hii leo naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kusomewa mashtaka hayo 11 na akakataa, akakana kunradhi. Pengine tueleze kwa maoni yako unadhani kuwa mchakato huu unaendelea vipi kufikia sasa?
Asante sana. Kwa majina naitwa Simon Sangale Olenasieku, mkaaji wa Nakuru. Yale mambo yamekuwa yakiendelea kuanzia kule kwa National Assembly na siku ya leo Senate. Mimi ningependa kusema ni kwamba ijapokuwa Rigathi Gachagua amesimama kidete kama mwanaume kufa kimwanaume, lakini jambo ambalo linajitokeza waziwazi ni kwamba hii ni kama mahakama ya chui ambayo inasimamia kondoo, na sioni jinsi ambavyo Rigathi Gachagua atafanikiwa katika Seneti. Tukiangalia yale mambo yalianza kuanzia mwanzo hapo katika mji wa Nakuru, mimi nikiwa mji wa Nakuru, tuliona vile ambavyo public participation Watu walikuwa naitwa na mbunge katika hoteli yake, wengine katika mapetrol station, wanaandikishwa mafomu kama siku mbili usiku na mchana, wakitolea majina kutoka kwa mafomu za basari. Mi naona kwamba Rigathi Gachagua mahali imefika, mahali ambapo tu peke yake unaweza ponea ni ikiwa kwamba mahakama za Kenya zitaweza kukupatia nafasi ya kukusikiza siku ya Ijumaa. Lakini vile mambo inapelekwa mbio mbio, kwa sababu tunaangalia hivi. Ukiangalia mpaka siku ya leo tunaona kwamba yule ambaye ni gavana wa Murang'a, Irungu Kang'ata, tayari ametembelea Raila Odinga. Na ukiona mahali ambapo Raila Odinga anasalamiana na mtu ujue kuna mambo fulani yanapangwa. Tumeona katika kaunti ya Kirinyaga wengine wameanza kutaja pia katika yule anaitwa Waiguru. Hapa mjini Nakuru tumeona wengine wameanza kufanyia Senator Susan Kihika campaign. Mimi ningependa kumwambia seneta wetu ambaye ni Tabitha Karanja, tafadhali sikia sauti ya ground. Unaona jinsi ambavyo wabunge waliweka yes na vile ambavyo nyumbani kwao katika mlima wa Kenya na Nakuru wamejificha. Wewe pia kama seneta wa Nakuru County, ikiwa utaweka yes, ujue kwamba pia wewe itabidi uhame katika mji wa Nakuru.
Shukran, shukran. Acha nipate maoni ya wakazi wengine. Tueleze kuhusiana na mchakato huu ambao unaendelea kwa sasa ama umesitishwa kwa muda na utarejea baadaye. Pengine tueleze umekuwa ukifuatilia mchakato huu, pengine maoni yako ni gani kama mkazi?
Kwa majina ni Brian, niko hapa mjini Nakuru. Ningependa kusema kulingana na mchakato ambao unaendelea wa kumbandua our Deputy President Rigathi Gachagua na kufikia mahali ambapo umefikia huko Senate, ameshasomewa mashtaka yake ama ameshasomewa zile tuhuma ambazo wanataka kumbandua katika mamlaka nazo, na tumeona ameweza kukataa zote ya kwamba si mambo ni mambo anaekelewa, si mambo ambayo ni ya ukweli. Kile tunangojea kutoka pale ni haki ikaweza kutendeka, sababu kutoka pale mwanzo tunaweza sema ni kwamba ni mambo imezingatiwa ama imesukumwa na msukumo wa kisiasa, sababu kuanzia mwanzo pale parliament tuliona alifanya public participation, na kulingana na katiba Article 1 inasema sovereign power belongs to the people, na the people of Kenya were not given opportunity kwa ukamilifu ama vile ilifaa, tukaweza kutoa maoni sisi wote kwa muda ambao ulifaa. What we saw ni kwamba walichukua muda kidogo, na bad girl akipeana ripoti pale kwa parliament, anajiita bad girl, akipeana ripoti pale kwa parliament siku yenye walikuwa wanafanya huyo mjadala, alionyesha ya kwamba watu 190,189 ndio waliweza kupiga ama kusupport motion ya aweze kubanduliwa. Out of more than 47 million Kenyans, only 189,000 ndio walitoa maoni ya kwamba ati aweze kubanduliwa. Where are the rest? Sauti yetu ilipatikana wapi? Tukuletewa hiyo jambo hata katika grassroots pale ambapo tunapigia kura katika polling stations. Kitu ya kwanza naweza public participation haikufanywa kwa ile njia ambayo tulitarajia, na ile tunangojea pale kwa Senate, tunangojea haki iweze kutendeka, mashtaka iendelee. Tumeona ako na legal counsel ambayo ametembea nayo mahala pale, ako na watu ambao wako na tajriba, lakini tunangojea kutoka kwa senators waweze kufanya haki, lakini mwananchi bado anategemea kwamba kukuwe na amani. Tunaomba amani ikue, hata kile ambacho kitatendeka kikue, sababu nguvu zenye ziko pale kwa Senate ama uwezo wako nao wa kuweza kumtoa ama kumweka remain pale, since tumeona hajapata, ana tumaini kwa koti ya kwamba koti ilisimamisha, haikuweza kusimamisha maendeleo ama impeachment isiendelee. So hatuna tumaini kwa koti sana, tunangojea pale kwa Senate ile itatendeka itendeke, lakini tunaomba amani. Kama Rigathi ataenda ama atabaki, amani ikue. That's what we pray for.
Naam, shukran. Haya, shukran kwa maoni hayo. Nipate sauti nyingine kama mkazi na mfanyibiashara hapa katika kaunti ya Nakuru. Umekuwa ukifuatilia swala hili kwa kina, pengine tuambie maoni yako ni gani kuhusiana na mchakato huu ambao unaendelea kwenye bunge la Senate?
Mwanzo ni kusikitisha sana jambo hili ama kesi hii ambayo uko kwa Senate wakati huu, kwa sababu vile mambo imechukuliwa kuhusu huyu makamu wa rais ama deputy president ni kwamba limechukuliwa kirahisi sana. Hili jambo limekimbia. Hata angekuwa mzee wa nyumba kumi, nafikiria awe na kesi fulani, nafikiria hii kesi haingekuwa imefika mahali ambapo kiwango kutoka kwa bunge la kitaifa hadi kwa bunge la Senate hadi imeingia mahakamani tena, haingekuwa imefika hapo. Lingekuwa ni jambo lingekuwa linachunguzwa, lakini anapojaribu hata kusema ukweli wake ni kama jambo hili lina msukumo, na ningetaka kusema mkono wa Samoei ni kama uko hapa ndani, Na huyu mtu huyu Rigathi ndiye alimsaidia katika kupata huu urais, na ndio maana juzi wananchi hapa ground walikuwa wanasema kufa dereva kufa makanga, wote waende, sababu hata yeye si mzuri, hakuwa mtu mzuri, hakuwa mzuri, si ati ni mzuri. Hata saa hizi hizi furugu na hizi furugu anaongoza yeye mwenyewe zitamrudia, kwa sababu hapa ground wananchi wataendelea kuona kama ni ukabila, ni kama kabila hizi zingine zinainukia Wakikuyu, sababu saa zile unasema Raila utamweka deputy na yeye alikuwa Azimio, hata wengine wetu tulikuwa Azimio, tulipigia hiyo Azimio, na sasa umeenda umeleta watu wa Azimio katika hilo jambo. Hao ndio sasa wanaamulia Gachagua kesi yao, ndio wanapiga kura ati Gachagua atolewe, na hawakumsaidia pale mwanzo. Wewe Samoei ni kuongoza, unaongoza watu katika chaos, na inakaa ni kama haupendi amani na haupendi watu wakae na amani hali ulipo.
Asante, asante. Naam, kama ulivyosikia ni maoni ya wakazi hapa katika kaunti ya Nakuru kuhusiana na mchakato huu. Tutazidi tu kusubiri kujua hatma ya naibu rais Rigathi Gachagua, wengi wao wakisema watazidi kufuatilia, lakini swala kuu ni kuwa amani idumu. Kwa sasa tuelekee katika kaunti ya Kisumu ambapo mwenzangu Laura Otieno yuko na baadhi ya wakazi watueleze mengi zaidi kuhusiana na mchakato huu wa kumbandua afisini naibu rais Rigathi Gachagua. Laura Otieno, kwako.
Naam, shukran sana Marian. Na hapa katika kaunti ya Kisumu pia wakazi wanahisia mseto kuhusiana na kikao cha seneti ambalo linajadili hoja la kumng'atua afisini naibu rais Rigathi Gachagua. Baadhi yao wanasema kuwa pengine ni haki iwapo Rigathi Gachagua ataondolewa, lakini kuna wale ambao wanasema kuwa hana makosa ama yale mashtaka ambayo yamesomwa juu yake hayana ithibati ya kutosha. Basi tuzungumze nao moja kwa moja. Anza kwa jina na uniambie, kwa ukiangalia vikao vya seneti hii leo kama Mkenya, wewe unaona haki itachukua mkondo gani?
Haki, mimi naongea kama Sheila, mkaaji wa Kisumu. Mimi naonelea ya kwamba kuondoa Gachagua kama hao msimamizi wetu wa MPs walifanya makosa kuweka meeting usiku. Kama mtu ako na makosa achajiwe ama waongee kwa hiyo makosa yake mchana. Na kama ni maoni ya MPs, mbona wakuchukua maoni yetu kwanza, waone sisi pia tujadiliane nao kwa akili moja, mambo moja, tujadiliane maneno moja. Makosa ya Gachagua hakuna hata moja, awachiliwe aendelee na kazi yake.
Lakini kulikuwa na ule mchakato wa public participation ambao ilikuwa hapa Kisumu, ilikuwa inafanyika katika uga wa Tom Mboya. Pengine wewe hukushughulika na hilo, manake pale ndio Wakenya walikuwa wanatarajiwa kutoa maoni yao. Hukushughulika na hilo?
Mimi nilishughulika penye nilikuwa. Tulikuwa Kasagam kwa meeting nyingine, nikapewa form ingine, niliona mtu kama anatembea nayo. Na hii form iliandikwa, nilisoma pande ya kwanza, pande ya nyuma. Nikaona awachiliwe aende na kazi yake. Mi nilisema hapana, asiondolewe, akae tu kazi yake. Tutaona kama atafanya kazi mzuri. Na yeye pia Gachagua mwenyewe, deputy president, yeye ni mtu mkubwa, ameshasomewa makosa yake, anajua kiroho. Hapa alifanya makosa, hapa hakufanya makosa. Atachajiwa tu venye yako, but mi naonelea ya kwamba makosa yake amsamehe. Kama kuna maneno kati yake na rafiki yake mwenye alimleta, sisi na hatukumpigia kura, tulipigia president kura, lakini si Gachagua. Gachagua, President Ruto ndiye alienda akarokota huko, akakuwa rafiki yake. Sasa wakitengana hao wawili, kama bibi na bwana wanatengana na wanatengeneza. Waende watengeneze wawili, mi nawaombea kama Sheila, mkaaji wa Kisumu, asamewe.
Aya, sawa. Asante sana. Anza pia kwa jina na utuambie leo naibu rais Rigathi Gachagua yuko katika bunge la Seneti, amesomewa hayo mashtaka 11 na amekana yote. Wewe kama mkazi wa Kisumu unaona haki inafaa kuchukua mkondo gani?
Okay, mi kama jina naitwa Linet, mkaji wa Kisumu. Mimi kama maoni yangu naona hakuna haja watoe Gachagua kwa ajili already hao watu walikuwa wanafanya kazi pamoja, na vile naona Senate huwa iko na haki. Senate wanajua kazi yao yenye wanafanya pale, na najua lazima watapata haki, na najua kitu mzuri Gachagua hatabaki kwa ajili kila mtu hapo ndani. Ruto ako na makosa mingi sana, Gachagua ako na makosa mingi sana. Hao watu wote niseme hao nini.